Karibu msikilizaji kwenye Papaso Mtaani. Mimi naitwa Mzee wa Mikito na leo tunaendelea kupapasa. Unajua kwamba saizi kuna mziki wa Bongo Flava unaendelea, lakini kuna singeli pia. Nimepata nafasi ya kukutana na Ras Inno. Huyu ni mmoja kati ya wanamuziki wa reggae wa kongwe, lakini pia ni watu ambao wamefanya makubwa kwenye nchi hii. Amekuwepo kwenye akademi za tuzo za Kilimanjaro Music Awards, lakini pia amekuwa jaji kwenye club la leo ya TBC1 ambayo imekuwa ikiendelea katika misimu kadha wa kadha, lakini pia amehudhuria vitu vingi ambavyo vina husisha katika kuulea na kuukuza mziki huu wa Tanzania mpaka kufikia leo mziki wa kizazi kipya. Leo tunapiga story katika moja ya mbanga ambazo zinaendelea kuzungumza sana mtaani, Singeli ina take over. Na yeye katika moja ya story mbili tatu nikasema da, leo kwenye Papaso Mtaani wacha tupapase kuhusiana na Singeli ku take over. Mambo vipi kwanza?
Ya, mambo yako poa.
Hebu unakubaliana kwamba Singeli inakamata saizi na ni kwa nini?
Nakubaliana, haina ubishi wowote. Na niwape big up sana wasanii wa Singeli kwa kutoka walikotokea mpaka kufika walipo sasa hivi. Umegeuka mziki wa kibiashara kutoka mziki wa uswazi. Ni kazi kubwa amefanya kwa muda mfupi sana.
Kwa muda mfupi. Na unaonekana kama mziki unawaumiza vichwa wasanii wenye majina ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava pure ile ambaye mara nyingi inaitwa Afro siku hizi, Afro, Afro East, Afro nini, majina mengi mengi.
Yeah. Unajua watu wa Bongo Flava, kwanza kuna kitu kimoja, Bongo Flava ni mziki unakwenda na mvumo wa wakati. Hicho unachojaribu kusema ile Afro pop ambayo ni African popular music. Pop ni popular music. Yaani mziki ambao unaweza kubang club utaukuta, kwenye bodaboda utaukuta, kwenye daladala utaukuta, yani huko sehemu zote. Sasa Bongo Flava inakwenda kwa kufuata mvumo. Kwamba sasa hivi style fulani ndio inabamba, kwa hiyo tunaitumbukiza ndani ya Bongo Flava na tunakwenda nayo hivyo. Na wanamuziki wa Bongo Flava wengi ni wale washaji establish, unajua wana swaga zao na kila kitu. Sasa Singeli ambacho amekuja kukifanya na ndio kinachowasumbua kichwa. Kwanza Singeli sio Tanzania tu peke yake, nje haitwi Singeli. Lakini katika bara lote la Afrika kuna wale wanamuziki ambao wako huko mitaani kwenye mageto uswazi, lakini hawana fedha za kurekodia. Wanakula bata na kujirusha kwa staili zao wanazozijua. Sasa ile tunaita mziki ambao haurekodiwi rasmi, hauko katika mawanda rasmi ya mziki, unofficial recorded music. Na ukienda kwa mfano Misri, kuna sehemu inaitwa Tahrir Square. Wakati wanataka kumuondoa Hosni Mubarak, wanamuziki wa mziki usiokuwa rasmi ndio walikuwa wanaimba pale Tahrir Square, unaitwa Maharagnat kwa Kiarabu. Yaani mziki kama unavyoona wa Singeli unatumia keyboard za toi wakati Singeli ilivyoanza kufikisha ujumbe, kwa hiyo ikabeba, hatimaye ikafanikisha yale mapinduzi. Kilichokuja kutokea kule Misri, hao watu wakawa wanaitwa kwenye harusi mpaka za vibopa, mpaka za mawaziri, ule mziki ukakua. Sasa turudi kwenye Singeli. Kwanza Singeli na mashabiki wake maeneo ya Uswazi tayari watu wapo. Na sio lazima soko lake waende sijui kwenye social media, tayari upo unapigwa. Unajua Singeli ukisikiza katikati yake kama mdundiko mnanda mchiliku fulani. Na ulikuwa unatumia vyombo vya aina hiyo. Lakini cha pili, Singeli inakamata kwa haraka sana stori za kitaa na kuzitumbukiza mle. Wewe ukisikiza watu wa Singeli, ufundi sio mkubwa sana kwenye kupiga vyombo, kuna namna wimbo unakwenda kwa kasi, lakini wanazungumza maneno ambayo leo kesho limetokea, kesho kutwa linafuata limetokea. Alafu ule mziki kufikia watu ni rahisi. Sasa shida inakuja kwenye Bongo Flava iko hivi, kwanza mnabanana, mko wengi. Pili, lazima ukileta product ulete na zile swaga zako. Unaona? Tatu, kuna namna lazima ushindane soko katika level fulani. Singeli hawako hivyo. Singeli wanaileta kama ilivyo, yani sasa na mtu anapakua chakula kwenye sehemu ambapo watu wana njaa na kile chakula. Uswazi nafikiri wewe unapafahamu hivyo. Uswazi mtu kusonga ugali na kwenda kuchukua ngwala miguu ya kuku ni kitu cha kawaida sana. Sasa Singeli na silika hiyo. Lakini kwa sababu inazungumza na kugusa vitu vya jamii, ndio maana ikaweza kupanda haraka. Wadau fulani wakasema huu mziki naona watu wana haso sana, ngoja tuuchukue tuweke katika level fulani. Na ndio mafanikio watu wa Singeli. Na watu wa Singeli hawakuleta shobo wala maringo. Waliikumbatia hiyo nafasi na ndio maana leo wako walipo. Na wamegeuka mtindo mmoja wapo mkuu.
Utaua Bongo Flava ama ndo utaingia ndani ya Bongo Flava na kubadilisha taswira kabisa?
Kuingia ndani ya Bongo Flava hautaingia wala hautaua, lakini wenyewe kwenye mziki tuna kitu kinaitwa mziki sio static, yani sio mgando, mziki ni evolutionary, yani unazunguka. Singeli kutoka ilikotoka watu wanakuja na ndala kucheza Singeli mpaka sasa hivi watu wana viduku, wameingia saluni, wametengeneza nywele zao vizuri, unajua wamepiga swaga zao fulani, ina maana ushajijengea nafasi yake. Mziki wowote mtindo unapotoka unachipua, baadaye unatakiwa kwenda kukaa kwenye mkondo mkuu, yani unaita mainstream. Singeli imefanikiwa kukaa hapo. Na ukitaka kujua ushahidi, Moja katika watu wa Singeli wanaokula shavu kwenye masuala ya kampeni sasa hivi kurudisha ni watu wa Singeli. Ina maana wametambulika, kama wameweza kutambulika mpaka na watu wakubwa wa kitaifa, viongozi wa kitaifa, maana ule muziki unakwenda kwake. Mimi kwangu mimi sioni kama Singeli itamezwa na Bongo Flava, kwa sababu wako wanamuziki wawili watatu wa Bongo Flava walijaribu kuja kugusa huku, lakini ile sio nusa nusa, ule ni utamaduni, ni culture ya watu wa Uswazi. Kwa kama hujaishi maisha yale, huwezi ukafanya Singeli kama wao wenyewe wanavyofanya.
Ni tafsiri ya kwamba mashabiki, demands ya mashabiki ndio inawafanya wasanii wafanye vile, kwa sababu lile shangwe ambalo watu wa Singeli wanapata wanapokuwa nao kwenye stage pamoja, nadhani ndio linawachanganya wasanii ambao ni wakubwa wamejiestablish kwenye Bongo Flava.
Kitu cha kwanza tunafanya miziki ili iende kwa watu. Wanunue miziki, ndio maana yake tunapika chakula ili watu wale. Sasa ukiacha lile shangwe, shangwe lile linaletwa na nini? Jamaa wanaamshaamsha, wanajua namna ya kugeuza. Unajua hata kama hutaki kucheza. Nani kasema rais hawezi kucheza singeli? Yaani utacheza, sikashakutaja. Yaani sasa na mtu angekuja hapa, nani kasema mzee wa Mikito hawezi kucheza singeli? Sasa wewe ukikaa ukikausha utasema ndaonekana kweli siwezi kucheza, ngoja nicheze. Hizo ni mbinu zao. Sasa si tu wanamuziki wa Bongo Flava, watu waliotoka kwenye kuhama kwenye mnanda na huku kwingine na kuja huku. Kwa mfano, kuna mtu mmoja naweza nikamtaja kabisa, niliona hapo ana struggle lakini akatumia uzoefu wa ziada. Msagasumu, unajua? Yaani uko unaona kabisa ana struggle, yani madogo anambana, lakini jamaa akasimama, mkongwe. Sasa maana yake kule ni wale ambao ile mitindo ilichipusha hiyo singeli ikatoka. Kwa hawa Bongo Flava, yani mbinu za singeli unakwenda front kitaa kwa uswazi na unapeleka mziki kwa ajili yao. Yani sio mawazo yako wewe, bali ni mawazo ya hadhira ndio unaimba kile ambacho kinazungumzwa kule. Tofauti huku ni kwamba naimba kile ninachojisikia mimi. Nikitaka kuimba sijui mpenzi wangu sijui kafanya nini, ninachojisikia mimi. Ile ni simulizi yako wewe binafsi, majigambo.
Majigambo.
Wakati kwenye singeli zile ni simulizi za watu, za mtaani. Ndio kinachofanya huu mziki ukimbize.
Bwana, sasa tunasemaje kwamba Singeli itaitambulisha Tanzania International au itabaki hapa hapa?
Haitabaki hapa, inakuwa ni mojawapo kati ya vionjo vya mitindo ya muziki wa kutoka Tanzania. Kwa maana kuuvisha lile koti ghafla kwamba huu ndio muziki unaotambulisha Tanzania, sio. Kwa sababu nafikiri unafahamu silika ya singeli, mwendo wake wa mbio na nini na nini. Kuna watu wengine muziki ule hawawezi kucheza, lakini unakwenda kuwa mtindo mkuu mmoja wapo ambapo mtu anaweza kuutambua akisema huu unatokea Tanzania, huu mtindo. Kwa hiyo umebeba nafasi yake. Shida huku kwingine watu wanaizungumzia singeli kama wanavyofanya makosa kwamba kwenye singeli watu wanachukua ujumbe wa jamii wanauimba, jamii inawazunguka. Huku mtu anataka ujumbe wake yeye ndio uende kwenye jamii. Sasa huku upande wa pili wanaokimbizwa wanataka kuizungumzia singeli wakati wao hawako katika kile kiini cha singeli. Nafikiri ndio hiyo anaweza kusema unajua wale hawezi kufika hivi. Sasa ndio kosa ambalo watu wanataka kusema kwamba okay, utakuwa ni mtindo wa taifa, uache wenyewe uende, kwa sababu mpaka umefika hapo ni hatua kubwa sana. Kutoka wale vijana wa Uswahilini, hajavaa shati, kavaa sijui kaptula tu, ndala papa na nguru, anacheza ile, lakini wameweza kufikia kuufanya sasa ule mziki wa kiweledi professional na watu wanapiga hela kwa singeli. Kwa hiyo watu wa upande mwingine wasiwaamulie singeli itafanya nini, bali yenyewe itajiamulia kutokana na inavyoendelea kwa mtiririko wake na wasanii wake wanavyofanya.
Tumeona Diamond ndio wasanii wetu wakubwa ameimba Singeli, isipokuwa Alikiba sijamsikia, lakini nimeona Harmonize ameimba Singeli, lakini pia wameanza kuimeji wasanii wengine wa Singeli. Tukiangalia labda Diamond, Harmonize, ni kama walivyojaribu kuimba Singeli, ni kama waliona kuna kitu wanakimisi kwenye soko, ama waliona kwamba hili ni hitaji la wakati huu, ama hii Singeli itatutoa kwenye soko tusipojaribu kuifanya.
Inakuja kitu kimoja, kama nilivyosema kwamba singeli ni mziki wa mvumo. Ni mziki wa mvumo kwa maana unavuma, sio singeli samani. Bongo Flava ni mziki wa mvumo. Unavuma kwamba unakwenda kwa wakati fulani kwa sababu fulani. Sasa wana mziki wakubwa wanaosema kwamba kwa ajili ya singeli iko wao walikwenda walifanya singeli, naamini kwamba nyimbo zao za singeli zilikubalika kutokana na umaarufu wa majina yao, sio kwamba walifanya singeli nzuri. Hiyo sikubaliani. Nadhani unanielewa. Nimesikiliza nyimbo zao na nazifahamu. Yaani sawa sawa na mimi leo Ras Inno nikiamua kufanya singeli watu wakaikubali, wanakubali jina langu la Ras Inno kwenye rege lililokuja likafanya singeli. Si kwamba nimefanya singeli nzuri. Huo ni ukweli. Hivyo ndio mtazamo wangu mimi, wanaweza kanisamee, lakini mtazamo wangu mimi. Lakini maana yangu singeli ni mziki wenye kukumbatia utamaduni wake. Unajua kila mtindo wa mziki una culture. Kwa mfano hip hop ni culture, mziki wenyewe unaitwa rap. Unaona reggae culture yake kwa sehemu kubwa imegubikwa na urasta. Singeli culture yake ni ya uswazi. Hao wanamuziki wa Bongo Flava wengine zamani walikuwa wanaishi uswazi, lakini sasa hivi mambo yashakuwa mazuri.
Maisha ya uswazi ya sasa hivi hawayajui, kwa hiyo hawawezi kukimbia kitu wasichokijua. Kwa hiyo hiyo watafanya, lakini ni umaarufu wa majina yao fulani. Kuna nimeona wengine mpaka wana muziki wa kike nini, ingawaje unajua singeli ni kama brotherhood music, eh? Sio muziki wa kike hasa, ni brotherhood music. Nafikiri unafahamu nikisema brotherhood, yani wa watu fulani. Sawa sawa na ziko mitindo fulani ya muziki ni ya kina dada tu ile, yani sio wanaume.
Asante sana. Leo kwenye Papaso Mtaani tumepiga story na Ras Inno. Mimi naitwa Mzee Mikito. Njoo Instagram, njoo YouTube, andika MZK Info, utacheki mastori kama haya hapa.